Lo, hii ni Bongo Matukio, tunakusogezea matukio yote ya kimichezo pamoja na burudani, bila kusahau yale yote ambayo yanazidi kujiri kwa mfululizo wa wiki nzima. Hapa ndipo mahala pekee na sahihi ambako wewe shabiki wa soka unaweza kujivunia na kujipatia habari zote za upekee kabisa bila kukosa hata mojawapo. Sasa ili ujiunge na familia yetu na usipitwe na updates, lakini pia na mwendelezo wa habari kemkem za michezo, burudani, entertainment kwa ujumla wake, basi hapa ndipo patakapoweza kukusogeza karibu nasi kwa kusubscribe, yani kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo tu basi utakuwa wa kwanza kujihakikishia kutopitwa na habari zetu za sports kila siku. Sasa mimi nikikusogeza tu kwenye dondoo ndogo ndogo za kimichezo kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, ni haswa kwenye timu ya Simba Sports Club. Wanasimba wamekuwa na mizozano baina yao pamoja na wanayanga, na mizozano hii bwana ni kuhusiana na yule aliyekuwa msemaji wa Young Africans Football Club ambaye si mwingine ni Haji Sunday Manara. Mzozo mkubwa umekuwa baina yao kwa sababu inadaiwa bwana Manara baada ya kukosa nafasi stahiki ama ile ambayo yeye anaitaka klabuni Yanga, ameamua sasa kutaka kurudi kwa kasi zaidi klabuni Simba Sports Club. Kukumbukwe kwamba Manara kabla ya kuwa Young Africans alishakuwa msemaji na mhamasishaji wa timu ya Simba Sports Club, lakini sasa hivi kutokana na tayari ameshaiasi timu ya Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimnawa sana huko mitandaoni na kutaka asirejee klabuni hapo, maana atakuja kuwaletea kama wingu hivi, na watu hawataki kiwingu wingu, wanataka abaki huko huko ambapo yeye alipaona ni pamana patamfikisha mbali. Sasa kwa upande wa tajiri mwekezaji wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji, yeye upande wake amezungumza na kudai kwamba hajatambua wala hajui chochote kuhusiana na ujio wa Manara klabuni hapo.